Kikawaida nikija hapa kuna tab kibao nimeziweka kiasi ambacho zinanirahisishia, nikibonyeza tu inafungua, si ndio? Sihitaji kusajiliwa, sihitaji kujisajili wala nini, na mitandao yangu yote muhimu nimeisave. Lakini ghafla kila kitu kimechange, na hata nikija YouTube ananiambia lazima nijisaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu sikusajiliwa. Umeona? Yaani sijajisajili wakati mimi nilikuwa nimejisajili, sign in, kwa sababu siku sign in. Jetsoft. Nini sababu? Sababu iko hivi. Hii Firefox ina kitu kinaitwa profile. Hizo profile ndio ambazo zinahifadhi data zako zile ambazo umeziona pale awali. Vitu vyote ambavyo unavisave hapa, hii mitandao yote unaisave hapa na password yake sijui nini imehifadhiwa. Hivi vitu vinakuwa vimewekwa kwenye profile ambalo wewe unalitumia. Kwa sasa hivi ma profile yamechange, imekuja profile nyingine mpya. Kurejesha simple siri. Andika hapa about, herufi ya mwanzo ni kubwa. Koloni, andika profile. Profile, sio lazima umalizie, utakuta amekuja profile, umeona? Achana na hii. Utakuta hapa kuna maprofile zaidi ya moja. Utakuta hapa kuna profile zaidi ya moja. Umeona? Kwa chagua profile ambayo itakuwa ina data zako. Mi nitaiwasha hii kwa mfano. Washa yote yote yote, washa ili uone kwa wapi itakuwa na data. Mfano nikiwasha hii, mimi nimewasha hii. Hii ndio hii mpya ambayo haina kitu. Acha niwashe hii. Utakuta hii ndio ile ambayo ina vitu vyangu. Oh, nishaipata, kumbe ni hiyo. Mwambie set as default profile. Sasa hivi nikikata browser, nikiwasha tena, utakuta vitu vyangu vimerejea. Huko chini kuna form huko, jifunze zaidi. Sasa nikupe siri. Hizi profile unaweza kuzitumia au haya profile unaweza kuyatumia kufanyaje? Kuhaki password za mtu ambaye anatumia hii Firefox. Kivipi? Take care. Mimi kama nitakuja nitacopy profile nikaondoka nazo au nikaondoka na hilo folder la profile, na of course ukiwa advanced utajua liko wapi. Maana yake ina maana hivi, password zako zote nimezibeba. Nasema yeah, kwa sababu hapa mimi nikibonyeza sinaingia moja kwa moja YouTube, kwa maana yake password ya YouTube iko humu. Maana yake mimi nikiingia huko kupitia browser hii nikiingia kwenye YouTube yako itaingia. Wewe sijui unanielewa? Hajanielewa. Okay. Mwingine ataniambia sasa humu ndani wanatuambia kuna encryption. Encryption vizuri. Mimi nikichukua ile file nitaenda kulifungua kwa Firefox. Kwa maana encryption zitafanya kazi au haifanyi kazi? Sikupi ushauri mbaya, ila kama ni advanced jaribu sio kwenye kompyuta yako. Chukua kompyuta mbili, hamisha profile au kupeleka kwenye kompyuta nyingine. Alafu angalia nini kinatokea. Of course, kompyuta ya mwanzo hakikisha upo ume log out. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta zinaseviwa kwenye mitandao. Umeelewa? Ina maana gani? Ndio maana muda mwingine kuna watu wanakuwa hawapendi kusave password kwenye hizi browser, kwa sababu ukisave unaweza kujikuta siku umefanyaje? Kuna mtu anaingia, kuna mtu anaitwa social engineering handasa ijtimaiya, Waarabu wanaita hivyo. Ni mtu ambaye anakuchukulia data sio kwa nguvu wala kutoa jasho. Ni mtu wako wa karibu. Umeenda sijui msalani, yeye huko nyuma anafungua kompyuta, anajua anatafuta kitu gani anachokihitaji. Hatuingii ndani, sio masomo yetu. Hayo masomo utapata kwenye channel yetu WhatsApp, link iko huko chini. Tutakuja kuyaweka. Take care. Masomo hayo yakifika tutawaandaa au tutawakusanya, tutawakubali watu maalum tu ambao tunawaamini, kwa sababu hayo sio masomo ya kawaida. Sababu nasikia tu akiingia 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 akiingia. Hiyo akiingia ikifika hatosoma hatasoma isipokuwa mtu ambaye sisi tunamwamini. Kivipi? Kuwa nasi tangu leo kama bado hauko nasi. Asanteni.